Basi ujumbe wa leo una kichwa kinachosema, ni kama swali, ni Yesu yupi unatembea naye? Ni Yesu yupi unatembea naye? Hili ni swali ambalo linakuja kwa mfumo wa somo. Kwa hivyo wakati unaendelea kujifunza utakuwa unaendelea kutafakari katika kichwa chako. Utakuwa unaendelea kujitafakari katika moyo wako na katika maisha yako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Awali ya yote naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa pili sura 11 na ule mstari wa 4. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura 11 na ule mstari wa 4. Nataka tujue kwamba wako mayesu wengi, na leo tunaweza tukachagua Yesu yupi ambao tutatembea naye au tunataka kutembea naye. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyopokea, au injili nyingine msiyokubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Kwa kumbe kuna Yesu mwingine, kuna injili nyingine. Kwa mayesu wako wengi kwenye Biblia, tuko tunaona kuna mayesu wengi walitajwa pale. Kuna mtu mmoja alikuwa Yesu kwa jina lingine Yusto, na alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Ba Yesu. Huyu alikuwa ni mchawi kabisa, nabii wa uongo, lakini alikuwa na jina la Yesu. Kwa mayesu walikuwa wako wengi katika Biblia, walikuwepo wengi, na hata sasa mayesu wako wengi. Lakini sio tu mayesu kwa wengi katika nyakati za Biblia na sasa hivi, lakini pia kuna Yesu ambao sisi tunaweza tukampokea akawa ni yule yule, lakini tukawa tumempokea katika njia ambayo sio sahihi, na huyo pia yuko katika kundi la Yesu mwingine. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna Yesu wa kurithi, kuna Yesu wa kuambiwa, kuna Yesu wa kuletewa, lakini pia kuna Yesu wa ufunuo. Mungu amekusudia tumjue Yesu wa ufunuo. Sio Yesu wa kuletewa, sio Yesu wa kuambiwa, sio Yesu wa kurithishwa. Wengi tumerithishwa Yesu yule yule wa kweli, lakini tumerithishwa. Wengi tumeletewa Yesu na tumempokea. Wengi tumempokea pia Yesu wa kuambiwa tu. Kwa tunaye, lakini huyu Yesu ambaye tunaye tunatembea katika namna hiyo hajakamilika. Leo tutaenda kuangalia kwa namna gani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawezi kwenda na huyu Yesu ukaleta ukazalisha kitu katika roho. Ni lazima umpate Yesu ambaye Mungu amekusudia umpate. Sasa naomba tumwangalie huyu Yesu wa kurithi au wa kupokea ni wa namna gani kwa mujibu wa Biblia. Na leo tutajijua sisi tupo katika kiwango gani au level gani ya Ukristo, ili kama inawezekana tuweze kupandisha viwango vyetu vya Ukristo, vya imani, tusibaki pale pale. Yesu wa kurithi au Yesu wa kupokea ni yule tunamsoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 40, ambaye Petro alianza kumpokea. Leo tunajifunza kupitia mtu mmoja tu, Petro. Wengine tutajifunza wakati mwingine. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 42. Tuangalie habari ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Petro, jinsi alivyoitwa. Unajua, mmoja wa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mimi naweza kusema alikuwa ni msaada mkubwa sana katika Injili alikuwa ni Petro. Kwa sababu alikuwa na hali fulani ambayo sasa hivi tunaweza tukatafsiri ni kiherehere. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa sababu chochote ambacho alikuwa kielewi anaenda kuuliza, chochote ambacho anaona kija kaa sawa anatafuta ajue kimekaaje. Wengine wakati wanaogopa, yeye Petro alikuwa ogopi. Anaenda kumuuliza Bwana, anaongea kile kilichoko ndani ya moyo wake, anafunguka. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi wa kipekee sana, na Yesu alimpenda. Wanafunzi watatu ambao Yesu alikuwa anawapenda, sio kwamba wengine walikuwa hawapendi, lakini alikuwa anawapenda zaidi, walikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Yohana na Yakobo walikuwa ni ndugu wa damu, ni mtu na kaka yake, mtu na mdogo wake. Na Petro alikuwa hayuko katikati ya ndugu wawili Yohana na Yakobo, kwa sababu Yohana na Yakobo walikuwa na baba yao anaitwa Zebedayo. Baba yao ambaye alikuwa anaitwa Zebedayo na mama yao ambaye alikuwa anaitwa Mariam, walikuwa na wenyewe wanampenda Yesu, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Na hao ndio waliochukua watoto wao wakawapeleka pia kwa Bwana. Siku moja yule mama akamfuata akamwambia, Bwana, naomba Watoto wangu wawili, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kulia katika ufalme wako. Yaani jinsi gani walivyokuwa wanampenda Bwana mpaka akasema sasa hebu ngoja tukabinafsisha watoto wetu kwa Bwana ili siku ile wawepo upande wa kulia na wa kushoto. Sijui alijua mbinguni kutakuwa kuna familia tena huko. Lakini tunajua jibu gani Yesu aliwaambia. Akamwambia habari ya kuweka huyu mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kuume ni Baba tu peke yake, hao waliojaliwa. Maana yake kuna kitu cha kufanya, sio tu kuambia na kutamkia kwamba utakaa pamoja na mimi. Wakaondoka. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawapenda wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Lakini katika hao watatu wote ambaye alikuwa anampenda zaidi alikuwa ni Yohana. Alikuwa ni Yohana. Yule ndiye alikuwa anaegemea kifuani kwa Bwana wetu Yesu. Mahali Yesu alipokuwa anakwenda alikuwa yuko kifuani kama mtoto. Unajua mtoto wa mama anakuwaje? Saa zote anapenda kuwa karibu na mama yake, kifua cha mama yake. Na huyu Yohana alikuwa naye anapenda kuwa kifuani kwa Bwana Yesu. Kila mahali anapokwenda alikuwa anaegemea kifuani. Hata kipindi cha chakula kile cha usiku cha mwisho ambacho Yesu kesho alikuwa anaenda kusulubiwa, Yohana alikuwa ameegemea kifuani kwa Bwana. Yesu aliposema kwamba mmoja wenu atanisaliti, kila mmoja akaanza kujihisi ni yeye. Anasema ni mimi Bwana. Petro anasema ni mimi. Simoni kule anasema ni mimi. Yuda mwingine anasema ni mimi. Tadeo anasema ni mimi. Na wale wengine wote wanafunzi wakawa wanajiulizana ni mimi, ni mimi. Petro akamwambia Yohana ambaye alikuwa anaegemea kifuani kwa Bwana, akamwambia muulize Bwana ni nani anayemtaja. Kwa sababu Yohana alikuwa karibu na kifua cha Bwana. Yohana naye akamuuliza Bwana ni nani? Bwana akamwambia Yohana ni yule nitakayempa tonge. Yale maneno ni yule nitakayempa tonge, hakuwa wale wengine hawakusikia. Alisikia Yohana peke yake, kwa sababu laiti wote wangesikia au Yuda naye angesikia, sangejua ni yeye, kila mtu angejua ni yeye pale. Kwa alisikia Yohana peke yake kwa sababu alikuwa karibu anaegemea kifuani kwa Yesu. Akamega tonge akampa, shetani akamwingia Yuda, Yuda akatoka. Hakuna mtu alijua Yuda anaenda wapi. Wote walijua kwamba anaenda pengine kuwapa maskini sadaka zile na kadhalika. Lakini alienda kumsaliti. Kwa kati ya wanafunzi alikuwa Petro, Yohana na Yakobo. Kristo akienda mlimani, alikuwa akienda mlimani anachukua wanafunzi watatu. Wengine walikuwa kidogo wana ukinzani kidogo, pengine majukumu au pengine walikuwa mioyo haijafunguka sana. Wanaenda mlimani wanaomba wanarudi. Ila Petro alikuwa hodari sana. Alikuwa anauliza sana maswali, alikuwa anahoji sana, na alikuwa anatafuta kumuonyesha Bwana kwamba anampenda sana. Sasa jinsi Petro alivyoitwa, nataka tuangalie jinsi alivyomjua Yesu mara ya kwanza na mara ya pili. Tatusaidia hata sisi sana katika Ukristo wetu. Tutajua sisi tupo katika kundi lipi na ni Kristo gani tunayetembea naye kwa kujifunza kupitia huyu Petro. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 42. Sikiliza maneno ya Mungu anavyosema. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 42. Andrea nduguye Simoni Petro. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Simoni ambaye alikuwa ni kaka yake, Andrea ambaye alikuwa ni kaka yake Petro, ndo alikuwa kwanza kumjua Bwana, kwa sababu alikuwa mmoja wapo wa wale watu wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Akaenda akamwambia ndugu yake ambaye ni mdogo wake, Andrea alikuwa mkubwa, Petro alikuwa mdogo. Akaenda kumwambia, tumemwona Bwana Kristo ambaye ni Masihi. Akamchukua Petro akampeleka kwa Bwana. Alipofika kwa Bwana tu, Bwana Yesu akamwambia, wewe ni Simoni mwana wa Yohana, lakini kuanzia leo utaitwa Petro au Kefa. Kefa maana yake ni jiwe. Jiwe dogo, sio jiwe kubwa, jiwe la kurushia. Kwa pale alipopata vile alianza kuchangamka, Petro akafurahi, akapewa jina. Lakini Yesu aliopewa alikuwa ni Yesu wa kurithishwa, wa kuambiwa. Bwana na apewe sifa. Yesu wa jina ndio hata sasa hivi tunazaliwa katika Ukristo, si ni kweli? Unazaliwa, ukishazaliwa tu ni Mkristo, una Yesu wa kupewa. Tena unapewa na jina la Kikristo. Hata Petro kabla hapo alikuwa anaitwa Simoni, akapewa jina la Kikristo. Akaambiwa kuanzia leo utaitwa Kefa, utaitwa Petro, jiwe.
Basi ikaishia hapo tu. Kwa Petro akaanza kutembea na Yesu akiamini kwamba anaye Yesu mkamilifu. Lakini kumbe ni Yesu wa kuambiwa, wa kuletewa, Yesu wa kuletewa, Yesu wa kuletewa. Ana faida yake. Sio kwamba ana faida kabisa. Hata leo hii Yesu leo naye wa kupewa, wa kuambiwa, wa kuletewa ana faida yake katika maisha yako. Anaweza kukusaidia, anaweza kukutia nguvu, anaweza kuwasaidia watoto wako, anaweza kuwasaidia. Jina tu la Kikristo, ukishapewa tu jina la Kikristo la Kibiblia lina baraka zake. Ukishapewa tu jina lile la Kikristo lina baraka zake. Ukishazaliwa tu katika familia ya Kikristo kuna baraka utatembea nazo. Lakini nataka nikwambie huo sio kamilifu. Sio kamilifu kabisa. Kwa huyu Petro alipewa jina ambalo lilikuwa lina baraka. Kwanza ule wakati pengine akaanza kuona mambo yake yanaanza kufunguka. Ndio utaona sasa wakati anaenda kule baharini, alipoenda kuvua kule, anapotupa nyavu kule anafanikiwa. Kwa sababu anatembea na Yesu tayari kuanzia wakati. Anatembea na Yesu, lakini Yesu hakuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tumwangalie huyu Yesu ufunuo ambaye baadaye Petro alikuja kumpata, ni kitu gani kilibadilika katika maisha ya Petro. Na leo hii utakuja kuona pia mtu anayempata Yesu ufunuo kuna mambo yanabadilika katika maisha yake ya Ukristo. Huyu huyu Petro, wala tuende kwa mwingine. Sasa tusome kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 na ule mstari wa 13, Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 13 hadi 17. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi ule 17. Mathayo 16 13 hadi 17. Angalia sasa hichi kisa na hii habari utapata kuelewa kitu. Mathayo 13, Mathayo sura 16, samani, mstari wa 13 hadi 17. Tutakuwa tunaenda kituo kwa kituo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake
akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena
kwa mwana wa Adamu ni nani? Anataka kufuatilia. Sio kwamba alikuwa ajui. Yesu hakuna kitu ambacho alikuwa ajui, alikuwa anajua vitu vyote. Kwa hiyo maswali ambayo alikuwa anauliza wakati mwingine ni kuleta mada fulani ili aseme jambo fulani. Utakumbuka kuna mahali aliuliza Mafarisayo na watu walikuwa wanamfuata. Wakasema inakuwaje Kristo ni nani? Atakuwa ni nani? Ni mwana wa Daudi au sio mwana wa Daudi? Akasema atakuwa mwana wa Daudi. Akauliza mbona kwenye Zaburi kuna mahali anasema Daudi anasema Bwana mwambie Bwana wangu kwamba uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Sasa kama amekuwa mwana inakuwaje huko anamuita tena Bwana? Kwa alikuwa analeta Yesu maswali ambayo alikuwa nao majibu yake, lakini anataka kuwa challenge ili waweze kuelewa vizuri maandiko. Na hapa alileta hii habari akamwambia alipoenda huko Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi, walikuwa ni wanafunzi tu, akauliza tu wote, je, watu manake nje na nyie huko nje wanasema kwamba mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine wanasema huyu ni Yohana Mbatizaji, wengine Elia. Hapa anaposema Yohana Mbatizaji tayari Yohana alikuwa shakatwa kichwa. Kwa hiyo alikuwa anasema Yohana amerudi kwa nguvu za nyingine. Wengine Elia. Elia ilishatabiriwa atakuja tena kwenye Malaki sura 4. Wengine Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Sasa Yesu alikuwa anajua watajibu namna hiyo, na alikuwa anajua na shida hao. Mstari wa 15 akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Hakunaga sehemu ngumu kama hiyo. Mwalimu anauliza maswali afu anakuja kuuliza na nyie. Hapo sasa kila mmoja akaanza kumwangalia mwenzake. Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mkato. Angalia kule katika Yohana alienda pale, alimwambia twende ukamuone Kristo ambaye ni Masihi. Petro alienda kwa Kristo ambaye ni Masihi. Kwa Petro alikuwa anamjua kama Yesu ni Kristo, ni Masihi. Na hapa anakuja kumwambia wewe ni Kristo Masihi, sawa sawa na yule Yesu niliyompokea kwa kakaangu ambaye alikuwa anaitwa Andrea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna cha ziada Petro alikuja kupata zaidi ya kile alichokipokea kwa ndugu yake Andrea, kwa sababu Andrea alimwambia twende ukamuone Kristo Masihi basi. Lakini hapa Petro anamjua Yesu kama Masihi Kristo, lakini kuna cha ziada ambacho nataka tukisome. Mstari wa 16 narudia. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mkato, mwana wa Mungu aliye hai. Hicho Andrea kumwambia huko nyuma.
Andrea kumwambia huko nyuma, Andrea alimwambia njoo tuende ukamuone tu Kristo Masia ambaye alitabiriwa kwenye Biblia. Lakini swala la mwana wa Mungu aliye hai hakumwambia. Kwa kumbe kuna kitu kingine Petro alikipata kwa yule Yesu. Aligundua kuna shida huyu Yesu aliyompokea kwa kakaangu, kuna kitu kingine cha ziada kumhusu huyu mtu. Alikipata. Alikipata wapi? Tunaendelea sasa. Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Maanake alifunuliwa Kristo, Kristo alifunuliwa na ndugu yake ambaye alikuwa ni Andrea. Lakini ili kwamba ni mwana wa Mungu, mwili na damu havikumfunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa angalia baada ya hapo sasa. Angalia ufunuo Petro aliopata. Kwa alifunuliwa na Baba mbinguni kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Alafu angalia maneno yanayofuata. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Sasa na kule mwanzo. Mwanzo alimwambia Simoni alivyokuja na kutambulishwa kwamba nimemwona Kristo. Simoni Petro alipompokea kama Kristo, Yesu kama Kristo, Yesu alimwambia wewe kuanzia leo hutaitwa Simoni, utaitwa Petro. Na hapa Yesu anarudia akisema sasa wewe ni Petro. Lakini angalia tena na Yesu anaongeza kitu kingine juu ya kile tofauti na kile alichokisema kule. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango kuzimu haitalishinda. Lakini wakati analetwa Simoni, Andrea anampeleka Petro kwa Yesu. Yesu akamwambia maneno mengine, alimwambia tu wewe ni Petro basi. Kwa sababu naye alimjua kwamba huyu ni Kristo basi. Lakini ulipofika wakati wa Petro kumjua kwamba ni Kristo lakini pia ni mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu naye anaongeza jambo lingine, anamwambia sasa sio tu Petro. Na anakuambia tena jua mwamba huu ufunuo uliopata nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa maana yake huku mwanzo Petro alikuwa tayari anaye Yesu, anaye Kristo, lakini milango ya kuzimu ilikuwa inamshinda. Lakini baada ya kumjua Yesu ambaye amefunuliwa na Baba juu mbinguni, hapa anamwambia na milango ya kuzimu haitalishinda. Nitaenda kuambia milango ya kuzimu ni nini. Aishie hapo, Kristo hakuishia hapo. Angalia zawadi hiyo ya kumjua Yesu, ufunuo. Nami nakwambia wewe, hakuambia wote kwa sababu walikuwa ni wengi pale. Wengine sio wanamjua kama ni Yohana Mbatizaji. Hakuwa anamjua ni Kristo lakini kama ni Yohana Mbatizaji. Ni Kristo lakini ni Yeremia au nani na nani. Yeye alipomjua kwamba huyu ni Kristo lakini mwana wa Mungu aliye hai, anamwambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tuishie hapo. Siku ya kwanza alipopelekwa, Andrea alipompeleka Petro, Yesu akamwambia maneno. Alimwambia tu ni Petro. Basi akaanza Petro kutembea tembea, kurukaruka na baraka za jina la Kikristo, jina la kimbinguni, jina alilopewa na Yesu mwenyewe. Petro akaenda kujitamba, mimi ni Petro, mimi ni Petro, sasa hivi msiniite tena Simoni. Mimi ni Kefa, msiniite Simoni. Nimebeba mamlaka, ninalo jiwe, ni jiwe mimi. Likampa baraka zile, lakini alipokuja kumjua Yesu kwa namna fulani, hatujui ni wakati gani Baba alimfunulia, pengine alikaa kwenye maombi akaona huyu mtu, ngoja nimuombe Mungu nimjue zaidi. Unajua kitabu Filipi sura 4 mstari wa 13 anasema kwamba tumjue sana mwana wa Mungu hata tufikie katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Jukumu ambalo tunalo Wakristo wengi ni kumjua sana Yesu. Kiwango chako cha kuishi maisha ya mafanikio katika imani na katika mwili inategemea kiwango chako cha kumjua Yesu. Basi kiwango chako cha kuishi maisha ya amani, furaha na afya ni kiwango chako cha kumjua Yesu. Ukimjua Yesu sana ndivyo utakavyofungua milango mingi sana. Hapa Petro alijua kwamba mimi lazima nijitofautishe na watu wengine. Lazima nijitofautishe kufanya nini? Kwa kumjua huyu mwana wa Mungu. Kwa kumjua huyu unayetembea naye ni mtu wa namna gani. Je, kakaangu kaniambia tu huyu ni Kristo. Ndio, ni kweli ni Kristo. Lakini ni hapo tu? Hapana, kuna kitu kingine huyu. Huyu kuna kitu kingine. Hebu nikae nitafute kujua. Akapiga magoti, pengine hatujui, au alikuwa anafanya jambo fulani, alafu ndani yake ukaanza kuingia ufunuo, maandiko yakaanza kufunguka, kwa sababu ufunuo unakujaga saa nyingine kwa maandiko. Unaposoma maandiko sana ndio ufunuo unaupata hapo. Akaanza kujua huyu ni kweli ni Kristo lakini sio Yeremia, huyu ni Kristo lakini sio Elia, huyu ni Kristo lakini sio mojawapo wa manabii, huyu ni Kristo sio mojawapo, lakini huyu ni mwana wa Mungu aliye juu. Na Kristo hakuwa anajitambulisha kama mwana wa Mungu. Sehemu zote alikuwa anajitambulisha kama mwana wa Adamu. Petro.
Petro peke yake akapata ufunuo, huyu ni mwana wa Mungu aliye juu. Na Kristo alipoona kwamba ndio Petro kapita kapata kile kile ambacho nakitaka mimi katika moyo wangu, ufunuo ambao nilikuwa nataka hata ujue, ambao mimi sitaki kuambia, nataka wenyewe utafute. Pale pale akamwambia, sasa nakwambia Petro, nilikuwa nakuita ni Petro, lakini sasa hivi sio tu Petro. Sio tu Petro. Kwanza sasa hivi unabadilika, unaenda kuwa mtu mwingine. Akamwambia wewe ni Petro, jua mwamba huu nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni kitu chochote ambacho kinampeleka mtu kuzimu. Jambo lolote ambalo linampeleka mtu kuzimu. Na milango ina nguvu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Milango ina nguvu na hakuna mlango usio na ufunguo, si ndio? Kwa Petro alipewa funguo za kufunga kwa ile milango ambayo ilikuwa inampeleka mtu kuzimu, inapeleka afya yake kuzimu, inapeleka maisha yake kuzimu, inapeleka kazi zake kuzimu, chochote kile ambacho kinashushwa kuzimu, yale malango Petro alianza kuyamiliki. Na akumwambia tu atamiliki, anasema atajenga kanisa juu ya huo ufunuo aliopata kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Milango kuzimu haitalishinda. Dhambi ni milango kuzimu, zimegawanyika katika sehemu nyingi. Ulevi ni mlango wa kuzimu. Uzinzi ni mlango wa kuzimu, sababu ukifanya huo utaenda kuzimu, utapitia huo kwenda kuzimu. Mauaji ni milango ya kuzimu. Mambo yote mabaya ambayo yanafanyika ni milango ya kuzimu, na kuna milango mingine ya kuzimu ambayo sio hata dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hiyo anasema haitalishinda ili kanisa ambalo nitalijenga juu yake. Lakini sio hilo tu, nitakupa na funguo ya kwamba lile utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lile utakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Hizo ni funguo kubwa sana. Wakristo tunazihitaji hizo funguo, tunazihitaji hizo funguo. Tunazipataje? Tumeshaona kumbe kuzipata hizi funguo sio tu kumjua Yesu kwa kuambiwa, sio Yesu wa kurithi, sio Yesu wa kanisani, sio Yesu wa Bwana Yesu asifiwe, ni Yesu wa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanao Yesu wa ufunuo wanatembea naye, na kuna watu hawana Yesu wa ufunuo katika hichi kizazi. Kuna watu wanatembea na funguo za mamlaka, na kuna watu wanatembea hawatembei na hizo funguo za mamlaka. Kuna watu wanamiliki malango ya adui na kuna watu hawezi kumiliki malango ya adui. Kwa sababu gani? Hawana hizo funguo, hawana hayo mamlaka. Na pengine wanaweza kufikiria mamlaka tunafanyaje? Labda kwa kuombewa sana, labda kwa kufunga sana, labda kufanya nini? Hapana, ni kwa kutafuta ufunuo, kumjua mwana wa Mungu, kwa kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa Petro alijua huyu ni mwana wa Mungu? Alijua pamoja na kwamba ni Kristo lakini ni mwana wa Mungu. Akaanza kuzisoma tabia za mwana wa Mungu. Maanake akajua kwamba huyu alitumwa na Baba kuja duniani, akakaa kama mtoto wa Mungu, maanake kutufundisha sisi njia ya jinsi mwanadamu anavyopaswa kuishi kwa kumwangalia Mungu. Kwa sababu alishangaa sasa huyu amekuja ni Kristo, afu tena anamuomba Baba. Kwa nini anasema kila sehemu Baba, Baba, Baba? Maanake huyu ni mtoto. Maanake huyu ni mwana. Kwa nini kila mahali hasemi Mungu, anatumia neno Baba, Baba, Baba? Kuna kitu kwa huyu. Hebu nianze kufuatilia. Akaomba, akafunuliwa huyu ni mwana. Mwana wa Mungu yupi? Maana miungu iko mingi. Maana wazazi wa mababa wako wengi. Hata Yusufu kipindi hicho alikuwa pia ni baba yake Yesu. Yusufu mume wake Mariam alikuwa ni baba yake Yesu. Alikuwa ni baba yake Yesu, na Bwana Yesu alikuwa anamheshimu kama baba. Kasome kitabu kile cha Luka, ukoo wa Yesu. Ukoo wa Yesu unaishia kwa Yusufu mume Mariam, sio kwa Mariam. Mariam hakuwa katika ukoo wa Yesu. Mariam hakuwa katika ukoo wa Yesu. Wala hata Biblia isemi Mariam alikuwa ni kabila gani. Lakini alitabiriwa kwamba atatokea katika kabila la Yuda. Mzazi wa mwisho kabisa, mwana wa Daudi wa mwisho alikuwa ni Yusuf mume wake Mariam. Na huyo ndiye aliyekuwa anabeba baraka za Bwana Yesu, kwa sababu ndio uzao wa Daudi. Kwa hiyo tukirudi vizazi vya Yusuf tunarudi mpaka tunamkuta Daudi, sio Mariam. Kwa babake alikuwa na heshima kubwa sana. Ilikuwa ukijulikana upo katika uzao wa Daudi, wakina Zerubabeli walikuwa ni uzao wa Daudi, wakina Yosia walikuwa ni uzao wa Daudi, walikuwa ni watu wakubwa sana. Ukifuatilia zile nasaba zote utakuja kuona ni jinsi gani Kristo alipotokea kule na alipofika mpaka alipozaliwa katika ule uzao wa Daudi, alikuwa ni Yusuf mume wa Mariam. Kwa mababa alikuwa wengi. Sasa Petro akajiuliza, huyu baba ni baba yupi? Ni yule mume wake Mariam. Yule mzee ana heshima sana pale. Pengine alikuwa pale ndo anazeka zeeka, labda alikuwepo pale, alikuwa na heshima sana. Ni huyu? Akasema hapana, sio huyu. Kuna mwingine. Huyu Mungu wa mbingu na nchi ni baba huyu. Akajua huyu sasa ni mtoto, mwana wa Baba aliye juu mbinguni. Anahitaji heshima kubwa sana. Na mwana siku zote ni mrithi. Kuna mtu ambaye anaweza akamrithisha mtu mwingine tofauti na mtoto wake mali zake. Inawezekana, lakini ni nadra sana. Yaani mzazi hata kama ana mtoto ambaye anamchukia kiasi gani, atamrithisha tu zile mali. Atampa tu ule urithi. Hata kama anamchukia, hata kama anamkwaza kiasi gani, atampa tu kwa sababu ni mtoto. Na Petro alipomsoma huyu Kristo akajua kwamba ni mwana wa Mungu. Basi kama ni mwana ni mrithi. Urithi wa Mungu ni nini? Ni kila kitu katika dunia, kwamba ndo karithishwa, atarithishwa vyote hivi. Akajua huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Ni mtu wa kumheshimu sana. Kwa sababu ndo kapewa kila kitu na mamlaka zote alizonazo. Kwa Kristo, wakati wanafunzi wengine wanamuona Yesu tu kama ni nabii aliyekuja, Petro alikuwa anamuogopa, ndio maana alikuwa anaishi naye tofauti sana. Ndio maana alikuwa anaishi naye tofauti kwa sababu alikuwa na ufunuo tofauti na wengine waliokuwa nao. Mahali ambapo wale walikuwa na wakati anaenda kusulubiwa wengine wanakimbia, Kristo alikuwa anawaambia mimi niko tayari kufa pamoja na wewe. Sio kwamba Petro alikuwa hamaanishi kile alichokuwa anakimaanisha, alichokuwa anakisema. Alikuwa anakimaanisha kabisa kwamba mimi nipo tayari kwenda na wewe Kalvari, kwenda kufa na wewe. Akasema wajapo wote kukana, wajapo kuacha wote, mimi sitakuacha. Hakuwa semi vile kwa kujivuna. Ni kwa sababu ya ufunuo ambao alikuwa nao kuhusu huyo ambaye anatembea naye. Akasema ijapokuwa wote watakuacha, mimi nitakufa na wewe. Sasa kwa sababu alisema vile wakati wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu hujafika. Ukiwa hauna nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kujikana wewe, huwezi kumfuata Yesu. Huwezi kufa kwa ajili yake. Kwa pale ulikuwa ni wakati kabla. Ndio maana Kristo akamwambia kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu kama vile, lakini Petro hakumaanisha kabisa kumsaliti wala kumkana Bwana. Ndio maana alitubu. Lakini angalia baada alivyokuja kupokea Roho Mtakatifu. Unajua kifo cha Petro kilikuwaje? Kuna kitabu kinachoitwa Fox. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa John Fox. Alitokea miaka zamani. Ni mwanahistoria ambaye aliweza kupata rekodi za matukio ya kanisa la kwanza, jinsi wa Kristo na mitume wa kanisa la kwanza walivyokufa na maisha walivyoishi. Aliandika kitabu mpaka sasa hivi kipo, kinaitwa John Fox. Petro kifo chake walimkamata baada ya kumaliza ushuhuda, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anakufa kabla ya kumaliza ushuhuda. Walimkamata, alafu akamwambia sasa tunakusulubisha kama bwana wako msalabani. Petro akaogopa, akamwambia mnataka kunisulubisha kama bwana wangu? Ni sawa, lakini naomba msinisulubishe kwa msalaba uliosimama, kwa sababu mimi sijazichukua dhambi za ulimwengu. Uchukueni ule msalaba tu, ugeuzeni juu chini, alafu mimi nipige cross ya juu chini. Hakuogopa. Wakamchukua wakamsulubisha juu chini. Akasema mimi siwezi kusulubishwa kama bwana wangu, hii ni kuvunja heshima, namjua yule. Wakamua namna hiyo. Petro huyo ambaye alikuwa anaogopa tu kipindi kile alikuwa anamkana Yesu, sasa hivi haogopi tena. Akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mitume wengine walikufa vifo vya namna hiyo hiyo tu, ambavyo sio vizuri. Wengine walitupwa, waliwekwa kwenye mapipa yanayochemka mafuta, alafu wanachuna ngozi wanawekwa kule. Wengine wakina Tomaso waliuawa India huko, walipigwa mkuki Tomaso India huko. Wanaopaka sasa hivi sanamu zao zimekaa. Wengine walikuja kufa huko Afrika, mitume wote baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Sasa huyu Petro alikuwa anamjua Yesu kwa namna nyingine tofauti. Alikuwa anamjua Yesu kwa namna nyingine tofauti. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Utaona mtu wa kwanza kuleta injili kwa mataifa alikuwa ni Petro, Mtume Petro. Mtu wa kwanza kupata ufunuo kwamba mataifa na sisi ni warithi wa ahadi moja na Waisraeli wa Yahudi alikuwa ni Petro, wala sio Paulo. Ingawa Paulo alikuja sana kufunuliwa na hii siri ya Mungu baadaye, inaitwa siri ya Mungu. Imetajwa katika Ufunuo sura 10 na mstari wa 7. Imetajwa tena katika vitabu vingine, katika vitabu vya Mtume Paulo. Siri ya Mungu kwamba sisi mataifa ni warithi wa ahadi moja na Mungu. Petro alipofika nyumbani kwa Kornelio, pale alipoingia katika Matendo sura 10, alikuwa na funguo za kufungua injili ingie kwa watu wa mataifa, ambayo kabla hapo ni kitu ambacho kilikuwa akikubaliki, kwa sababu Kristo aliombea katika njia ya mataifa msienende, msiingie, bali afadhali muende kondoo waliopotea nyumba ya Israeli waliotawanyika kila mahali, lakini msiingie katika miji ya mataifa na kuhubiria injili. Lakini Petro anafika pale kwa Kornelio. Kornelio anasema sasa malaika alinitokea siku tatu zilizopita, nilikuwa Hapa ndani akanitokea hapa hivi, akaniambia tuma watu Yafa, kamuite mtu anaitwa Petro atakwambia mambo ya kufanya. Na mimi ndo nimefanya hivyo, nimekuita Petro, njoo niambie ni kitu gani. Petro anajua, umeniita nije kukuambia wewe. Ni kitu gani ambacho mimi naweza nikakwambia kilicho kikubwa cha thamani zaidi ya habari za Yesu Kristo. Petro akaanza kueleza habari za Yesu, jinsi alivyokuja. Pale pale Roho Mtakatifu akashuka juu ya ile nyumba ya Kornelio, akajazwa Roho Mtakatifu wote. Petro alivyoona ile dalili ya Roho akasema hii sio kitu cha kawaida. Nani anaweza kuzuia maji ya watu wasibatizwe? Watu waliopokea Roho kama sisi. Akabatizwa pale nyumba ya Kornelio kuokoka. Sasa shughuli ilikuwa ni kurudi kule Yerusalem kuambia mitume kitu gani kimetokea huko nyumbani kwa Kornelio mtu wa mataifa. Wale kabla Petro kufika wakapata taarifa kwamba Petro aliingia huko na kuingia katika nyumba za mataifa na kula nao. Wakaenda kumuuliza, akamwambia wewe umekuwaje unaenda kuongea na watu wa mataifa kuhubiri? Petro akaanza kuelezea kisa kilivyokuwa, kwamba nilikuwa huko Yafa, ukatokea hiki na kile, nikaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Kornelio, wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa kama watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi, mimi ni nani niweze kulizuilia kusudi la Mungu? Waliposikia vile wakajua, basi wakati umefika wa injili kumbe kuhubiriwa kwa mataifa yote, vizazi vyote. Huo ndio wakati ambapo mitume walianza kusafiri sana kutoka kwenda katika miji ya mataifa, kwa sababu kumbe na wenyewe pia wanaweza kupokea Roho Mtakatifu. Kwa Petro alikuwa na funguo, akafungua jambo duniani, mbinguni likawa limefunguka. Injili ikaanza kuhubiriwa kote kwa sababu zile funguo alizokuwa nazo. Nenda kaangalia sehemu zote ambazo Petro alikuwa akienda. Utaona kuna saa alikuwa anaenda na Yohana hekaluni, wakamkuta mtu mmoja ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa. Alikuwa anaomba sadaka pale. Alipofika pale akamkazia macho. Petro akamwambia, nitazame mimi. Akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho hichi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Pale pale yule mtu akasimama. Kwa mara ya kwanza kiwete anatembea mbele ya macho ya watu wa mataifa. Sehemu zote ambazo Petro alikuwa anaenda, angalia, kuna saa alikuwa watu washabatizwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu walikuwa washabatizwa lakini hawajapokea Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia walipoona kwamba hawajapokea Roho Mtakatifu wakamtuma Petro aende kuwekea mikono. Alikuwa nazo funguo. Alikuwa akiweka mikono tu watu wanapokea Roho Mtakatifu. Funguo alikuwa nazo. Zile funguo zilitoka wapi? Tunarudi sasa katika asili ya zile funguo. Ni jinsi alivyomjua mwana wa Mungu, jinsi alivyompokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Yesu na kumpokea kitaelezea ni mtu wa namna gani baada ya hapo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa ujumbe wa siku leo unakuja kwa namna hiyo kwamba tutafakari na kujua sisi tumempokea Yesu wa namna gani. Huyu Yesu ambaye umempokea, umepewa na wazazi wako au umezaliwa naye, ni mzuri kweli. Anakupa jina, ndio maana umepewa jina na wazazi, atakusaidia mambo mengi. Ni yule yule. Ni yule yule, sio mwingine, ni yule yule. Lakini kiwango chako hicho ulichomjulia hakitoshi kukupa wewe mamlaka na funguo. Ni wakati wako sasa kumtafuta huyu Yesu wa ufunuo, kumjua kwa namna gani. Hebu nisome hichi kitabu cha Efeso sura 4 mstari ule wa 12 hadi wa 13. Anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi, so wewe tu, sisi sote, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusio tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizicheza udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kwa ni lazima tuwe katika hali ya kukua kiroho. Kukua kiroho sio kuwa na kiwango kikubwa sana pia cha kuhubiri sana, sababu ulikuwa unafanya vitu fulani. Pia kukua kiroho ni kiwango chako cha kumjua Yesu, kiwango chako cha kumfahamu Yesu. Ni wakati wa kutafuta ufunuo, huyu Yesu nani? Sasa swali la mwisho, je, tunapataje ufunuo? Tunapataje ufunuo? Tunapataje ufunuo? Bwana anapewa sifa. Hapa ndipo swala la msingi. Cha kwanza kabisa ni kuondoa kitu kinachoitwa ujuaji. Kuondoa kitu kinachoitwa ujuaji. Ukishakuwa mtu ambaye una tayari kila kitu unakijua, kila kitu tayari unakijua, kila kitu tayari unakijua, kwa sababu ya kile ulichopewa, ulichorithishwa nacho, hautaweza kupokea kitu kipya. Bwana anasifiwe sana. Yaani usipokubali kwamba sijui, hautaka ujue. Lakini ukikiri kwamba unajua kila kitu, hutaka ujue. Ndicho ambacho Yesu aliwaambia kwamba nimekuja duniani kwa hukumu. Wanaona wasione na wasioona waone. Alikuwa anazungumzia Mafarisayo na Masadukayo kwamba wenyewe walikuwa wanajua kila kitu, sheria, kila kitu wanajua. Kwa hiyo ule ujuaji ukafumba macho yao wasimuone Yesu. Lakini wale ambao walikuwa ni wanyenyekevu wa moyo, kama kitabu cha Isaya kinachosema kwamba alikuja kuwahubiria habari njema wanyenyekevu, wale wanyenyekevu wa moyo wakapokea kufunguliwa macho na kumjua Yesu ni nani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuondoa kitu kinachoitwa ujuaji. Nimetumia lugha ili tuweze kuelewa vizuri. Ujuaji. Ujuaji maana yake ni ule unasema mimi tayari na dini yangu, tayari na dhehebu langu, tayari na imani yangu, tayari na mchungaji wangu, tayari nina kanisa letu linaitwa Nuru Upendo, linaitwa sijui nini, sijui. Ule tukishaanza kuwa na hicho kitu, hatuwezi kufika popote kumjua mwana wa Mungu. Cha kwanza kabisa ni kutoa kitu kinachoitwa ujuaji na kunyenyekea na kufuata protocol. Protocol za kimungu ni zile zile. Baada ya unyenyekevu ni kutulia na kupiga magoti na kumwambia Bwana, naomba nikujue. So kwamba mjui kabisa. Hata Petro alikuwa anamjua Yesu. Alikuwa anamjua huyu ni Kristo. Unaambia naomba nikujue zaidi. Hata baada hapo tutaimba nyimbo naomba nikujue Yesu zaidi na zaidi. Yule mwimbaji aliye mtunzi wa tenzi namba 92 alikuwa na ufunuo mkubwa sana. Nikujue zaidi Yesu. Unaambia Bwana naomba nikujue zaidi. Baada ya kufanya hivyo sasa, sehemu pekee ya kujua internet yetu sisi wa Kristo sio Google. Bwana Yesu asifiwe sana. Internet yetu sisi wa Kristo ni hii kitabu kinachoitwa Biblia. Sasa hivi ukitaka kupata materials tunafungua internet, si ndio? Unataka kujua kitu fulani, unafungua haraka haraka internet. Unaenda Google, ChatGPT, siku hizi kuna mpaka hizo intelligence AI. Unaenda kule unaanza kuuliza tu jambo, unaanza kuletewa taarifa haraka sana, si ndio? Sasa protocol ya kumjua mwana wa Mungu sio kwenda katika internet. Internet itakusaidia wewe kujua mambo kadha wa kadha, lakini ni kuchukua hichi kitabu binafsi na kusoma. Unajua shetani anapiga sana vita usomaji siku hizi za mwisho. Nikwambie tu hiyo siri. Kusoma kitabu cha Ufunuo, kusoma kitabu cha Ufunuo pale. Anasema katika Ufunuo sura ya 10, nikamwona yule malaika ambaye amesimama, mguu mmoja kaweka baharini, mguu mmoja katika nchi. Akanyosha kitabu ambacho kimefunguliwa nje na ndani. Akaapa toka ile juu mbinguni. Pale hakunyanyua iPad wala laptop. Ni kitabu kilichofunguliwa nje na ndani. Katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mpaka 21 pale anazungumzia kitabu cha uzima na vitabu vingine vikafunguliwa. Manake majina yanasomwa katika vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kujifunza huku kuna siri, katika vitabu kuna siri. Mungu kaweka siri zake katika vitabu, ni milele Kristo anakuja. Usomaji ni kitu ambacho Mungu ndo kakikusudia kiwe hivyo. Ndio maana picha zetu hazijawekwa kwenye kitabu cha uzima. Hajasema nikaona sura za watu katika kitabu cha uzima. Majina, jina huwezi unalisoma. Picha unaitazama, si ndio? Unaweza ukashika ukaangalia picha na kuisoma picha. Uweze kusoma picha. Picha unaitazama, ile taswira inaingia kwenye ufahamu wako, ubongo wako ndo unauelezea. Lakini jina linasomwa herufi baada ya herufi. Na ndicho kilichoko katika mbinguni. Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu pepo zinatifurahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sio picha zenu zimewekwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anajaribu kuelezea jinsi gani ametukuza kitu kinachoitwa kusoma. Hata yeye Kristo anaitwa neno la Mungu. Ni kitu ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo kusoma ni kitu cha msingi sana. Na hiyo ndio njia pekee ya kuanza kupata mafunuo ambayo Kristo anataka tuyapate. Sasa inawezekana labda pengine una changamoto labda za kiafya, hiyo ni issue nyingine. Kama una changamoto za kiafya zinazokuzuia kusoma kitu ambacho ni kwenye kitabu kama kitabu, hiyo ni jambo lingine. Labda kwa neema ya Mungu unaweza Bwana akakusaidia. Lakini tafuta kitu ambacho kitakuwa kina michanganyiko mingi. Usitumie sana simu kusoma Biblia. Tumie kujifunza sana hicho kitu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kutumia simu ni ile tu dharura kwamba unasema sasa nipo labda kwenye gari au kuna jambo fulani, andiko fulani, ngoja nilitafute, unaliandika pale. Lakini ukitaka kutulia upate ufunuo peke yako na kuisikia sauti ya Mungu, jua jambo lolote, tenga muda kusoma Biblia. Na hapo shetani atakupiga vita sana.
Ndio maana utashangaa kushika Biblia unalala. Kuna watu yani wakitaka kuvuta usingizi hawatumii kitu kingine, anachukua tu Biblia na shetani anajua. Kweli kabisa. Chukua tu Biblia hapa. Anaweza akakaa saa zote usingizi uchi. Akitaka kulala anachukua tu Biblia anasoma pale vile. Hajamaliza dakika moja akashalala. Sasa haijakusudiwa hivyo. Tumekusudiwa kusoma na kuelewa na kupata ufunuo. Changa hela kanunue Biblia kama huna Biblia. Uwe nayo. Kitabu cha Biblia ni muhimu kuwa nacho, ndo kitabu cha uzima. Ndo kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kujua, ukitaka kupata ufunuo, kumjua Yesu ni nani? Kumbuka hatutaki kumjua Yesu kwa sura. Hapa Petro alikuwa tayari ashamjua kwa sura, lakini kumbe alikuwa bado hajamjua vizuri. Alikuwa ashamjua kwa sura na kwa jina. Alikuwa ashamjua ni Kristo na sura yake ni jua. Hatuhitaji sasa hivi kwenda kumwomba Yesu atutokee hapa, sio kumjua Yesu. Hata usikae ukatumia muda wako mwingi useme Bwana Yesu naomba unitokee. Unapiga magoti, unapiga magoti, unapiga magoti, unaambia Bwana Yesu naomba unitokee. Unadhani ndio suluhisho la kumjua Yesu? No. Petro alikuwa anamuona Yesu, Yuda alimuona Yesu, lakini walikuwa hawamjui. Ufunuo kutoka kwa Baba juu mbinguni unakuja kwa namna gani? Hiyo kwanza, kujinyenyekeza, kutoa ujuaji na kwenda kupiga magoti na kuchukua kitabu chako na kutafuta utulivu. Unasema sasa maombi ya design ndio atakupa ufunuo. So unaenda kuomba maombi, unaanza kushoot. Kwa Kristo siku hizi tunaomba maombi ambayo out of target. Yani maana yake tuna target sehemu ambazo sio, ambazo Mungu hajazikusudia. So kila wakati tu ambapo unaweza ukaanza kwenda kuomba, ukaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni unakemea tu. Usiku kucha unapambana tu na vita ulimwengu wa kiroho. So hivyo hata Kristo wakati anaenda mlimani kuomba usiku kucha alikuwa haombi hivyo. Maombi ni yale ambayo unaenda kwenye target. Unaenda tu na jambo moja, unaambia tu Bwana Yesu, nahitaji kukujua wewe kwenye maandiko. Naomba unisaidie ninaposoma maandiko haya niweze kupata ufunuo kwa babangu aliyeko juu mbinguni, nikujue tu wewe tu. Ukaanza pale kutembea. Unaweza kuwa na maandiko mengi au machache katika Biblia, ukatembea, ukajifunza, ukatulia, ukajipa muda wa kutafakari. Watu hatujipagi muda wa kutafakari. Tukidhani kwamba ufunuo utakuja tukiwa katika maneno mengi ya maombi. Hapana. Ufunuo uji. Unapata muda wa kutafakari, unasoma, unatafakari. Unasoma, unapata break. Umekaa utulivu, unatafakari. Unasoma, unaruhusu tafakari. Unaruhusu Roho Mtakatifu anasema na wewe. Unapokea tafakari. Utaanza kusikia kama kuna sauti na kusemesha kama mtu kabisa. Utaanza kuona kuna akili nyingine inaanza kubadilika ndani yako. Tafakari zinakuja nyingi ambazo unashangaa, mbona ile jambo nilikuwa silifahamu? Kumbe ndo maana. Unashangaa, ndo maana andiko fulani linasema vile. Unarudi kwenye andiko lingine, unashangaa ile andiko lingine linakubaliana na hicho ambacho umekipokea ndani yako. Na lingine na lingine. Zile connection, zile unavyo connect maandiko mengi, mwisho wa siku unakuja kuivisha kitu kinachoitwa ufunuo. Ule ufunuo ukishaupata haununulii dukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu na nyama ya kufunuliwa upati kwa mchungaji, upati kanisani, upati kwa walimu, upati kwa mtu yoyote, unakuwa ni wewe umeupata. Na utashangaa sana, unaweza kusema mbona kila siku nasoma ile andiko lakini kwa sijai kulielewa? Mbona sijai kuliona kama ninavyoliona sasa hivi? Utashangaa sana. Labda katika kupita kwako huko unaweza kushangaa, mtu mwingine tena anahubiri hicho kitu ambacho ushakionaga hapa. Sema kumbe hichi kitu kumbe ni kweli. Simuona hata mtu fulani pengine ashafunuliwa. Labda pengine unaweza kupata hizo. Hivyo ndo hizo ndo clue, ndo jinsi ya kupata ufunuo. Huo ni lulu kubwa mno. Hicho utakachokipata ndo lulu kubwa ambayo shetani anakiogopa kuliko kuwa na mistari mingi kichwani. Unaweza kuwa unakariri mistari mingi. Unajua Waebrania 4:6 inasemaje? Wafilipi 4:8 inasemaje? Lakini shetani asikuogope. Ufunuo katika neno la Mungu, shetani anaogopa huo, na huo ndio funguo za kushinda malango ya kuzimu. Ukishakuwa na hicho, magonjwa hayatakutesa, wachawi hawatakutesa, hofu haitakutesa. Unajua kwa nini watu hofu zingine inawashinda? Ni kwa sababu wamekosa ufunuo kuhusiana na hiyo hofu. Unajua kwa sababu gani sasa hivi wachawi watu wanatesa? Kwa sababu wamekosa ufunuo kuhusiana na wachawi. Na mambo mengine yote ni hivyo hivyo. Ufunuo ukiupata, ufunuo mkamilifu kuhusiana na jambo fulani, unashinda vita, unashinda mambo makubwa. Na ndicho ambacho Kristo anataka tujifunze. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie sana katika hilo na atuongezee neema. Naomba tusimame.